Ebana, asilimia kubwa ya Watanzania ambao tunamjua vizuri kabisa Zari the Boss Lady ni mwanamke mpambanaji na alianza kupambana kitambo kidogo. Kipindi hiko yupo katika mahusiano na Ivan na baadaye Ivan alifariki dunia mwaka 2018, 2016 naona, na baada ya Ivan kufariki Zari akashikilia vizuri kabisa usukani wa biashara na makampuni mbalimbali ambayo Ivan alikuwa nayo. Kipindi hiko Zari ana watoto watatu wa kiume ambao amezaa na Ivan the Don. Lakini baada ya hapo watu wengi walikuwa na hofu kwamba pengine Zari hawezi kuendesha vizuri makampuni ya Ivan na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati nzuri hadi sasa hivi Zari anaendelea na biashara zote zile ambazo alianzisha yeye pamoja na Ivan, na moja kati ya biashara kubwa kabisa na biashara ambayo inamuingizia pesa nyingi sana ni ile shule ambayo walianzisha huko South Africa. Sasa this time Zari umri wake unakwenda sana. Sasa hivi Zari ana miaka 45, anaelekea miaka 50 hivi karibuni. Hivyo ameona taratibu kabisa majukumu yake ya kiofisi ya kikazi aanze kumpatia mtoto wake wa kwanza wa kiume, na sasa hivi mtoto wake wa kwanza wa kiume anashinda pale ofisini kwa Zari the Boss Lady. Hivyo Zari akisafiri, huyu mtoto anakuwa bosi, anashika kile kiti cha mama yake. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja ameshangazwa, lakini pia kila mmoja anafurahishwa kuona kwamba watoto hawa tuliwajua kipindi hiki wadogo kabisa, na this time ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kabisa kazi pale ofisini kwa Zari the Boss Lady. Na kuna hii hapa video ya Zari ambayo ameiposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Anasema kwamba kipindi ambacho amesafiri, of course Zari alikuwa Uganda Idi hapa, na sasa hivi amerudi South Africa, na anasema kwamba kipindi ambacho alisafiri alimwachia majukumu yote mtoto huyu, na kiukweli mtoto huyu amefanya Zari ajisikie yuko proud sana kuzaa mtoto mwenye akili na mtoto ambaye anajielewa. Basi sasa hivi majukumu mbalimbali ya kiofisi, basi moja kwa moja jamaa atakuwa na anayahudumia vizuri kabisa, na huyu ni kama anakuwa mrithi sasa wa Zari the Boss Lady pale ambapo akizeeka labda au yoyote ikitokea, basi moja kwa moja mrithi amepatikana. Mimi na wewe tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina, hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.